Usifikirie Ukitoa Album Moja Utahit kama Indah ama kama Atommy Sifa. Tia bidii, weka wanawake kando, mihadarati kando, vitu mbaya mbaya zinaweza kukuaffect. Unaona bado naonekana kijana, lakini nimekaa sana kwa hii industry kwa sababu nimejilinda. Mungu analinda mwenye anajilinda.
What's up, ladies and gentlemen? This is Blaqroom Live. We are hanging out with the one and only Atommy Sifa. Niaje, niaje?
Ah, poa poa poa.
Yeah, good to see you.
Ah, good to see you too, bro.
Thank you. You are a legend, one of the Luo legends we have in music. Tell us, what is your comment on the current Luo style of music that we have?
Okay, I don't know how to put it, but this is not a traditional now because we play it. We now they are play keyboard, they are play so many things in music. But in Luo, we only need those traditional drums and maybe the one we call Orutu and same things like this. Yeah, that is the thing represent Luo and something we call Komnya Luo. You know, those are the Luo traditional. Okay, this one now they call it Ajawa because Ajawa, they are playing the one called Ajawa like this, but it's too mixed now. Okay, I try to Google it. It's coming out something like African Benga Pop. Yeah. And they do even the one they are playing this music, they don't even understand which music they are playing.
Okay, sawa. A while back tuliona ukijaribu kupatia Indah in advice about what he should focus on. Why did you think hiyo ilikuwa necessary?
Okay, let me tell you one thing. Waswahili wanasema kilichomtoa nje, kukutoa nje usiitupe. Unaona? Watu bado walikuwa wanapenda ile beat ya Indah. Alafu yeye anatoroka na wacha fans. Kama hiyo beat yake ndio ilikuwa kwa trend. Juu hii beat Emma Jalamondi alileta. Akaijoin. Sasa hiyo beat ndio bado ilikuwa na trend. Na akatoroka anaacha watu. Sasa anawacha watu mara moja. Ndio nilimwambia angetoka tu mara moja. Unaona? Angepiga ile beat zake kama ngoma ine na hii mpya yake pia apige ine, aangalie variety. Unaona? Juu unaweza ingilia kwa kitu ubaki umeenda mazima mazima. Unaona? So as a father of them, nilikuwa namwambia upande mwingine anacheza a lot of instruments, a lot of equipment in one beat. Even somebody who makes music, it's not easy for the guy because we have two saxophone, four keyboard, we have they have guitars, they have the Trumpet.
Trumpet.
It's too much with vocal. It's not easy, bro. I've been in this. I've been in this. You know, Indah is trying to play live. All my videos, all my first albums, we were playing them live. He could I come to me and ask me how I want to record music live. Ningemsaidia. Lakini saa hii unajua mtu akihit hataki kukuja kuchukua advice kwa wale walipita. Anaona hawa hajui, mimi ndio najua. So huwa mimi namwambia tu, fanya hivi juu nataka namtakia mazuri. Sina ubaya naye.
Okay, sawa. Tumeona pia umekuwa so active pale social media, TikTok and all that. Hii imesaidia aje wasanii, especially hii social media yenye imekuja, because I know you are from the generation yenye haikuwa na social media and all that. Imesaidia aje kuchange the music landscape?
Me being in TikTok or
Yeah, all of them, TikTok, Facebook and all.
Okay, ukinifuata najiita msema ukweli, mpenzi wa Mungu. Najiita kiboko ya wajinga, mtetezi ya wanyonge. I always face the truth. Whether you are a who or who, I will just tell you the truth. So long as I know I don't disrespect you, I will tell you the truth. Because people deserve to know that the truth is light. We don't need to lie to each other. We know Like politics, siasa is a dirty game. But I'm just trying to tell them to be at least waseme ukweli kidogo kwa maisha yao.
True.
Yeah.
Sawa.
Na sina ubaya na mtu.
Ah, good. Na saizi pia tumeona Ajawa imecross, especially Ohangla imecross to even other parts of Kenya. Not only the Luos wanaienjoy, even other cultures, other tribes wanaienjoy. What do you have to say about that? Ukiona hiyo kama legend, unasikia aje?
I'm very happy because we Luos, we are the one playing music, even Congo, they respect us. And this is still us. And this thing is taking our country worldwide. I'm very happy because we Luo, we represent Kenya. And when our music is outside there, we represent worldwide. So me, I'm very happy. Even me right now, I'm playing the same beat because if you can't beat them, join them.
Ah, absolutely. Sawa sawa. Uko na message gani kwa the upcoming artists, especially wenye wako kwa Ajawa?
Upcoming artists naweza waambia muziki sio raha. Muziki ni kazi. Weka bidii na usifikirie ukitoa album moja utahit kama Indah ama kama Atommy Sifa. Tia bidii, weka wanawake kando, mihadarati kando, vitu mbaya mbaya zinaweza kukuaffect. Unaona bado naonekana kijana, lakini nimekaa sana kwa hii industry kwa sababu nimejilinda. Mungu analinda mwenye anajilinda.
Sawa sawa. Do you have any projects zina come up yenye fans wanafaa wa expect?
Yeah, very soon there's a big album inakuja. Kuna ngoma yangu imeanza kutrend na sijaitoa. Inaitwa Kinyumo dhako maber tichamo kodi. Ichamo kodi makate dagi kati thuon tichamo kodi. Mago one of thumbe mabiro, niko na album nzima. Nyimbo sita coming soon. I'm still strong as you can see. Nyathi josuba wuolala beth weya ledi ojok ringa ero bonsodhi sifodong bang'e kaywago. Ma iluongo ni Osweto Kanda. Tafadhali enda kwa YouTube channel yangu Superstar Atommy Sifa Igwee, utapata ngoma zangu latest audio pamoja na video. Mungu awabariki, stay blessed. Blaqroom Live in Kisumu.